Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fanahnu al-yawma nudhakkiru anfusana hawla tamassuki bilwara'i bitawfiq Allah subhanahu wa ta'ala alayya. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayo kuniafikia, tutakumbushana leo kuhusu kushikamana na alwara. Falwara'u huwa ibtiadu wajtinabu anil muharramat. Alwara maana yake katika istilah na katika lugha ni kujiepusha, kujiweka mbali na kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa. Na warai ni jambo muhimu sana katika Uislamu. Falilwarai ahmiyatun fil Islam, warai ina umuhimu sana katika Uislamu. Na warai maana yake hasa, ambayo ndiyo maana yaliyokusudiwa katika sharia katika mlango wa alwarai, nayo huwa atahdhiru min alwuqu'i fi almuharramat. Alwarai ni atahdhir, yani kutukua hadhari, kuwa na hadhari kutokana na kuingia katika mambo yaliyoharamishwa, kwa sababu husemwa yuqalu tawarraa fulan, yani tawaqqa wabtaada watajannaba anil muharramat. Fulani amekuwa na tawarrui, yani amejiweka mbali, ibtaada, amejiweka mbali, watajannaba, na amejiepusha anil muharramati, kutokana na mambo yaliyoharamishwa. Kwa hivyo alwarau ni mlango muhimu sana, ni mlango ambao kwamba Muislamu yatakikanwa ashikamane nao, mlango ya alwara, yani kuchunga na kujitahadhari na kujikinga na kujiepusha na kujiweka mbali na mambo yaliyoharamishwa, yani kutukua tahadhari asiingie katika mambo yaliyoharamishwa. Na imekuja katika hadithi, jaa fi alhadithi sahih rawahu shaykhan an Abdullah ibn Nu'man radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama yaqul innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat faqad waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli maliki hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi kama hii, fahadha a'zamu shahidin wa adallu dalili ala anna tamassuka bilwar'i muhimun mutaakkid. Hii ni hadithi ndiyo shahidi mkubwa na ndiyo dalili kubwa kuonesha kushikamana na tamassuk, yani yajulisha ya kuwa kushikamana na wara Ni jambo muhimu tena mutaakidun, lililotilia nguvu, lililotilia mkazo. Ni jambo ambalo katika Uislamu ni muhimu sana, kwa sababu hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuonesha ya kuwa halali iko wazi na haramu iko wazi. Halali imebainishwa na sharia na haramu imebainishwa na sharia, lakini kati yake kuna mambo yako baina ya halali na haramu. Mambo kama hayo hayako wazi, mushtabihat, yenye kudangamaniza, kutatiza, hayako wazi yakuwa ni halali wala yakuwa ni haramu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatutaka sisi tujikinge na mambo kama hayo, yani tujiepushe nayo, na akatoa mfano akaonesha ya kuwa yule mtu ambaye kwamba atakwenda awe karibu na mambo ambayo kwamba yenye kumpekesha katika haramu, basi yeye ameingia kwenye haramu, maanake yushiku an yartaa fihi. Akapiga mfano baada ya kutuonesha ya kuwa ndani yake, baina yake kuna mambo umuru mushtabihat, kuna mambo ambayo yani madangamanifu, yani yametatiza watu wengi, wametatiza mambo kama hayo, hawayajui hakika yake ni halali wala ni haramu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka sisi tujiepushe na mambo kama hayo. Faman ittaka shubahati faqad istabra lidinihi wa irdhi, yule mwenye kujikinga, kuweka wikaya, kuweka kinga, akajiepusha na mambo ya shubahati, mambo hayo madangamanifu ambayo kwamba dhahiri yake haijulikani ni halali wala ni haramu. Kwa hivyo mambo kama hayo mtu akajiwekea kizuizi, akajikinga na mambo kama hayo, akajiepusha na mambo kama hayo, basi huyo mtu ameilinda, maana yake ameiweka mbali dini yake na cheo chake katika kinga, ameiweka mbali dini yake na cheo chake katika kuingia katika mambo ya haramu. Na yule ambaye kwamba mwenye kuingia katika mambo ya shubahat, basi huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faqad waqa'a fil haram, ameingia hakika, faqad waqa'a, hakika ameingia katika mambo yaliyoharamishwa. Na akapiga mfano, mfano wake ni kama mtu anaichunga hayawani wake kwenye boma la mtu, karibu na boma la mtu, wakati wote yaogopewa ya kurubia wale hayawani, wakati wote wataingia katika boma la yule mtu. Kwa hivyo wale hayawani atakana awalishe mbali, kuogopea wasiingie katika boma la mtu wakaharibu mali ya watu. Kwa hivyo kadhalika, huu ni mfano Mtume swalla sallam atupigia sisi kutuonesha namna gani umuhimu wa kushikamana na wara, ya kuwa wacha sisi kujiepusha na haramu, wacha kuwa mbali na haramu, sisi tuwe mbali hata na lile jambo ambalo kwamba lenye kusababisha kutupekesha sisi katika haramu, shubahat, jambo ambalo kwamba udangamanifu halijulikani, na ambapo leo yako mengi ambao dhahiri yake watu hawajui yakuwa ni haramu wala ni halali, lakini mambo kama hayo hupekesha mtu katika haramu. Ndio Mtume sallam akatuambia tujiepushe na tujikinge na mambo kama hayo. Na hii ndio alwarau, hadha huwa alwarau nafsi, hii ndio wara yenyewe biaini, ndio wara yenyewe, yani kujiepusha na jambo ambalo kwamba lina shubha, lina udangamanifu, halina hakika ya kwa hili ni halali wala ni haramu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha umuhimu wa sisi kushikamana na wara katika hadithi yake kama hii ambayo kwamba ilikuwa mashuhuri inayojulikana na kila mtu, kwa sababu lianna man lam yatawarra an shubahat la ya'manu fil wuqu'i fil muharramat. Asema lianna man lam yatawarra, yule ambaye kwamba hakuwa na wara, yani hakujikinga, hakutukua hadhari kutokana na shubahat na mambo ya madangamanivu, la yaamanu, huyu mtu haaminiki, min alwuqu'i, kutokana na kuingia fil muharramati, katika mambo yaliyoharamishwa. Kama yule mtu ambaye kwamba ametunga hayawani wake kando ya boma la mtu, kando ya shamba la mtu, wakati wote hayawani wake wataingia katika boma. Kadhalika yule mtu ambaye kwamba hajikingi, hatukui hadhari katika mambo ya shubahati, basi bila shaka huyu mtu ataingia katika haramu. Kwa hivyo hadithi kama hii ni kutuonesha ya kuwa umuhimu na wajibu, bali ni lazima, kwa sababu kujikinga na haramu ni lazima. Kadhalika ni lazima, ni wajibu Muislamu kushikamana na alwara, yani kutukua hadhari, kutahadhari na kujiepusha na kujiweka mbali na. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ametutaka hapa kwa kutupigia mfano mkubwa kama huno, Ametutaka sisi tushikamane na alwara, tuwe ni wetu ambao kwamba wenye kutukua tahadhari, kujiepusha na haramu, kwa sababu kama nilivyosema, yule ambaye kwamba hatokuwa na wara, hatojiepusha, hatojiweka mbali na mambo ya shubahati, mambo ambayo kwamba yenye kumsababisha yeye kuingia katika haramu, basi huyo mtu ashaingia katika haramu. Na hii ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad waqa'a fil haram, na mwenye kutuka, man waqa'a fil muharramat, na mwenye kutuka katika mambo yaliyoharamishwa, mtu akaingia katika mambo yaliyoharamishwa, faqad baa bisakhati llahi azza wa jalla, huyo mtu huwa amestahiki kupata hasira za Mwenyezi Mungu ashindieo na atukukieo. Wadhalika yujibu hirmana qabuli a'malihi salihat, na wakati mtu akiingia katika mambo yaliyoharamishwa akastahiki kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo litasababisha kunyimwa, kuharamishwa, kukoseshwa, kukubaliwa matendo yake mema, kama hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha subhanahu wa ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwa lile ambalo kwamba amewaamrisha mitume. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya mbili akisema, aya ya kwanza, enyi mitume, ya ayuha rusulu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia mitume, enyi mitume, kuleni kutokana na mazuri ama zizuri na mfanye mema, waamalu saliha, na mfanye matendo mazuri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya pili akasema kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni kutokana na zile ambazo kutokana na zizuri ambazo tumewaruzuku. Kwa hivyo hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala, fallahu Subhanahu wa Ta'ala yubayinu wa yuwaddihu lana min hataini alayataini anna sharta qabuli al-a'mali salihati manutu biakli tayyibati. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia sisi na ametuwekea wazi sisi ya kuwa sharti ya kukubaliwa matendo mazuri, amali salihat, ibada zetu tunazozifanya, kukubaliwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti kama hiyo amefungamanisha na kula zizuri. Na at-tayyibatu huna huwa al-halal, halali hapa nayo ndiyo at-tayyibat, yani mambo mazuri yaliyokusudiwa hapa at-tayyibat ni al-halal, yani kuleni halali. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajasema wa'amalu saliha, amesema kulu min at-tayyibati wa'amalu saliha, kama kwamba sharti ya kukubaliwa amali, na ndio aya kama hizi zimeeleza sharti ya kukubaliwa amali njema, sharti yake ni mtu ale halali. Lao atakula kinyume chake, lao mtu atakula haramu, basi amali zake hazikubaliwi. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika aonesha, na hizi aya ni shahidi na ni dalili ya kuonesha umuhimu wa alwara, kuchunga mtu asingie katika haramu, asile haramu, asifanye la haramu, kwa sababu lao atafanya la haramu, lao atakula cha haramu, basi itamziwilia amali zake kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu kushikamana na alwara, yani kuchunga, kujiepusha, kujiweka mbali na jambo lenye kumfikisha katika kufanya haramu. Bal adhhara lana habibuna al-a'zam sallallahu alayhi wa alihi wasallama namudhaja li'adami qabuli istijabati ad-du'a. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametudhihirishia sisi mfano wa kukosekanwa kukubaliwa dua. Wacha kukubaliwa a'mal, kukubaliwa dua. Lamma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa fayaqulu ya rabb ya rabb ya rabb, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtume sallama akatudhihirishia mfano ambao kwamba ni mfano wa kuonesha ya kuwa dua haikubaliwi wakati mtu akiwa amefungamana na haramu. Akapiga mfano wa mtu ambaye kwamba ukimuona dhahiri yake ama ukielezewa dhahiri yake katika madhari yake yule mtu na mandhari yake ya kumwangalia yule mtu, utaona huyu mtu astahiki akubaliwe dua. Mtume akapiga mfano, akamtaja mtu yuko kwenye safari mrefu, mtu kama huyu ash'atha, nywele zake mashungururu, aghbara, mtu mwenye mavumbi mavumbi, kwa namna safari ilikuwa mrefu, safari ilikuwa mzito. Na mtu kama huyu amepatikana na shida na taabu, bila shaka njaa imemshika, kiu, amevundikiwa na safari yake, ainua mikono yake kumlekeza Mwenyezi Mungu, kumlekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akielekeza mbinguni pahala patukufu, pahala pa juu, akionyesha rifa, yani utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si maana Mwenyezi Mungu yuko juu, la, lakini aonesha ile utukufu. Pahala patukufu ni juu kwenye arshi na kursi. Kwa hivyo akiinua mikono yake kuelekeza juu akisema, ewe Mola wangu, ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu, ewe Mola mlezi, ewe mlezi, ewe mlezi, akimkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fil hali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fil hali chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake aliyovaa ni haramu, na amekulia, amelelewa na haramu. Vipi atajibiwa dua yake? Sasa hapa yaonesha ikiwa dua kama alivyosema Maulana Al-Haddad rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bihi, ikiwa dua haikubaliwi kwa kula haramu, vipi a'mal, vipi ibada? Bila shaka ibada ni zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukubali dua ya mtu ambaye kwamba yeye amekula haramu au amekunwa haramu au amevaa kitu cha haramu au amefungamana na haramu, amelelewa, amelishwa haramu, dua haikubaliwi. Kwa hivyo hapa tupo katika kueleza hizi zote ni istidlal, zote hizi na shawahidi za kuonesha namna gani umuhimu na wajibu ambao kwamba ulikuwa mkubwa wa mtu kushikamana na alwara, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja jaa fil athar an sayyidil bashar anna Allah Subhanahu wa Ta'ala hayyun idha rafa'a al-'abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifratayn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye haya sana, wakati mja wake akiinua mikono yake kuelekeza kwake, basi Mwenyezi Mungu huona haya kuirudisha ikiwa mitupu. Lakini hapa tumeona pamoja na hali mzito alikuwa nayo huyu mtu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamjibu dua yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam fa anna yustajabu la, vipi atajibiwa mtu kama huyu? Maana hakuna kujibiwa mtu kama huyu. Kwa hivyo ni umuhimu namna gani sisi tuwe na wara. Muislamu ni muhimu sana, ni wajibu kuwa na wara. Na Muislamu akishikamana na wara, kujiepusha na kujikinga na haramu, basi ataingia katika an yakuna idha tamassaka almuslimu bilwara yakunu minal muttaqin. Pinda akishikamana Muislamu na wara, basi Muislamu kama huyo atakuwa katika wacha Mungu.
Ataingia katika fungu la wacha Mungu, kama hadithi iliyopokewa na Atiya ibn Urwa as-Sa'di, na huyu ni as-sahaba, ni as-sahabi al-jalil. An Atiya ibn Urwa as-Sa'di as-sahabi radiyallahu anhu ardhah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yablughu al-'abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yad'a ma la ba'sun bihi hadaran mimma bihi ba'sun, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hafiki mja kuwa ni katika wacha Mungu mpaka aache yale ambayo kwamba haina ubaya, mala ba'sun bihi, jambo kwamba halina ubaya, yani si haramu lile jambo, hadharan mimma bihi ba'sun, haja kutahadhari kutokana na lile jambo ambalo kwamba lina ubaya, yani jambo ambalo kwamba halina shubha, aliache kutahadhari na lile jambo ambalo kwamba lina shubha. Ama jambo ambalo kwamba halina haramu aliache kwa kulitampekesha katika haramu. Kwa hivyo hii ni kuonesha namna gani mtu kuwa na wara. Kwa hivyo Muislamu akishikamana na mlango wa wara akawa ni mwenye kuchunga, basi Muislamu kama huyu ataingia, atakuwa katika muttaqin. Na wakati akiwa katika wacha Mungu, basi amali zake na maombi yake yatakubaliwa kwa ulimi wa Qur'ani aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, haika si lingine Mwenyezi Mungu hukubali kutokana na wacha Mungu. Falibadatu bila wara'i takunu fi dunya hanaa lisahibihi wa fil akhirati habaa. Kwa mafhumu kama haya, ibada falibadatu, basi ibada bila ya wara, bila mtu kutahadhari, kujikinga na kutoingia katika haramu, basi ibada kama hii itakuwa katika dunia ni anaa, ni taabu na kusumbuka kwa yule aliyoifanya ibada kama hiyo, na kesho akhira itakuwa ni habaa, ni vumbi. Kwa hivyo haitomnufaisha mtu kuwa na ibada na huku hachungi, hajitahadhari, hajiweki mbali kujiepusha na haramu. Wacha kujiepusha na haramu, kujiepusha na jambo ambao kwamba lenye kumpekesha kwenye haramu. Leo mara ngapi sisi hatujali haramu, haramu hatujali. Na ndio kuna hadithi, na kama alivyosema Ibn Mas'udi asema kumeandikwa kutiba fi Taurah man lam yabali min ayi babin yaakulu lam yubali Allahu min ayi abwabi min ayi babi min abwabi an-nari yawm al-qiyamati yudkhilu. Yule ambaye kwamba hajali kutokana na mlango wowote, yeye atakula, uwe ni wa halali uwe ni wa haramu, yeye atatafuta riziki yake kwa namna yoyote. Basi asema naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujali kutokana na mlango wote katika milango ya motoni siku ya kiyama atamuingiza. Bila shaka hapa katika mafhumu, yule ambaye kwamba hatakuwa na wara, basi hana salama na kuingia na moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Na ndio Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa mara kwa mara akisema, akiwaambia wafuasi wake, wanafunzi wake na muridi wake wanaompenda. Na hii alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, asema lau sallaitum hatta takunu kalhanaya wa sumtum hatta takunu kalautar lam yutakabbal dhalika minkum illa biwara'in hajizi. Lau mutasali paka muwe kama alhanaya, ni jamu ya hania, wa hiya alqaus, yani paka muwe kama uta. Lao mutasali paka muwe kama uta, yani vile min tuli rukui wasujud, paka muwe kama uta, yani alhina alinhina, muwe mumepinda mumeinama kwa ajili ya kusujudu sana na kurukuu sana, kuinama sana na kuinuka sana. Wasumtum hatta takunu kal autar, na mufunge paka muwe kama autar. Autar ni jamu ya watar, yani ni ule uzi, khaytun muallakun fil qaus, ni uzi unaofungwa unaoangikwa katika uta ule ambao kwamba wa kurushia chembe. Yani Mfunge mpaka muwe kama uzi mwembamba, mfano wa nyuzi kama hizo zinaofungwa katika chembe, lakini hamkubaliwi swala zenu, saumu zenu hazikubaliwi mpaka illa biwara'in hajizi, mpaka muwe ni wenye kuwa na warai ya kukata, tena sio warai nusu nusu, ya kukata kamili. Mujiepushe, mujikinge, mujiweke mbali na shubhat, mambo yenye kuwasababisha, mambo yenye kuwaepekesha katika haramu. Wacha kuwa mbali na haramu wenyewe na mambo yenye kusababisha na haramu, ndiyo hakika ya warai. Kwa hivyo bila ya warai ibada ya mtu yoyote itakuwa ni habaa manthura, itakuwa ni vumbi ambayo kwamba lenye kutatawanishwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atulinde. Na katika hadithi, min alahadith allati nawahat bi sha'n alwara, na miongoni mwa hadithi ambayo kwamba imeinua imetukuza jambo la wara, miongoni mwayo ni hadithi iliyopokewa na Imran ibn al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah ta'ala abdi addi ma aftaradtu alayka takun min a'badi an-nas wantahi amma nahaytuka takun min awra'i an-nas waqna' bima razaqtuka takun min aghna an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akinakili akipokea katika hadithi al-Qudsi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, ewe mja wangu, tekeleza yale niliyokufaradhia, utakuwa katika wenye kuabudu zaidi katika watu, basi wewe utakuwa ni a'badi nas, yani ni wenye kuabudu zaidi katika watu, wenye kuwashinda watu katika ibada. Na ujiepushe na yale ambayo kwamba nimekukataza, utakuwa ni katika aura'i nas, yani watu ambao kwamba walioshikamana na warai sana, watu waliojiepusha sana, waliojikinga sana, waliojiweka mbali sana na haramu. Wakati ukijiepusha na yale ambayo kwamba nimekukataza na ukakomeka na yale ambayo kwamba nimekukataza, na utosheke na yale niliyokuruzuku, kama ni kichache ni chingi, utosheke, utakuwa min aghna nas, katika wakwasi wa watu, watu wenye kutosheka zaidi ya watu. Kwa hivyo, na katika maneno ya salafuna salih, min kalami salafina salih haula alwara, kutokana na maneno ya watu wema waliopita kuhusu wara, nitatagua neno la Sayyidina Fudail bin Iyad. Sayyidina Fudail bin Iyad radhiallahu ta'ala anhu rahmatullah alayhi asema, khamsu min alamati saada, mambo matano kutokana na alama ya kusuhudika ya mtu kuwa mwema. Asema ya kwanza alyaqini, mtu kuwa na yaqini. Ya pili alwara, mtu kuwa na wara, yani kuweka kujiweka mbali na haramu. Ya tatu ni azuhud, kupanyongo ulimwengu. Ya nne alhaya, mtu kuwa na haya. Ya tano alkhashyatu, ni mtu kuogopa. Kwa hivyo kinyume chake, wa min alamati ashaqawa, kutokana na alama za ubaya ni kinyume ya haya, dhiddu hadhihi sifat, ni kinyume ya sifa kama hizi. Na tuingie labda kidogo bustanul arifina alwariina, tukimtanguliza Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa ni mtu akichunga sana, aloshikamana sana na wara. Nyuso zake ni zingi. Akiingia kwenye shamba kupima, akitaka kuingia shamba lingine alikikuta mchanga, ili mchanga wa huku asipeleke huku. Hiyo katika wara. Siku moja ameletewa mafuta zeti, mafuta ya zeti kuwaganyia Waislamu, akawaganyia Waislamu. Kile kimalizika katika kile chombo, mtoto wake hutukua hupaka yale mafuta kwenye nywele zake. Sayyidina Umar alimzungukia mtoto mdogo akamwambia, naziona nywele zako, ara sha'araka shadida ar-raghbati ala zaiti almuslimin, naziona nywele zako zina raghba, yani zina hamu, zina matarajio, zina tamaa kubwa juu la mafuta Waislamu. Pale pale alimshika mkono akaenda naye na akamnyoa nywele zake, kisha akamwambia hadha ahwanu alaika, hili ni sahali kwako wewe kuliko mafuta bakia katika nywele zako uende kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Filali ni mtoto mdogo, lakini kuona namna gani kushikamana na wara. Na Sayyidina Ibrahim bin Adham, Sayyidina Ibrahim bin Adham ni katika jumla ya watu ambao kwamba walikuwa na wara. Alikodisha mnyama, Mnyama kama hono alimkodisha mnyama kama huyu aende naye mpaka Oman. Njiani yule mnyama wake pamoja na wenzake kikaanguka kikoto chake, yani simbo yake. Akashuka akamfunga yule mnyama, akaenda kwa miguu, akafuatia kikoto chake, akakitukua na akarudi. Watu wakamwambia, kwa nini hukumgeuza huyu mnyama na ukaenda kutukua kile kikoto juu la mnyama? Akasema, naam, nimefanya hili mimi kwa sababu istajartuha litadhhaba bi walam astajirha litarji'a bi, mimi nimemkodisha anipeleke, sikumkodisha anirudishe. Kwa hivyo leo nitarudi naye ile sehemu itakuwa nimefanya khiana mimi ishapita ile sehemu, kwa hivyo sikukodisha mimi nirudi, yani kuonesha ya warai. Kadhalika Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak, huyu naye alirudi kutoka Marwi ambako iko Khurasan sehemu kama hii, alirudi kutoka pahala kama hapa mpaka Sham kwa sababu ya kurudisha kalamu. Alikwenda Sham akazima kalamu kuandika masala fulani, akasahau kalamu kama hii, akakumbuka ashafika Marwi na ni sehemu za mbali sana, akarudi kurudisha kalamu. Na kalamu ya zamani ilikuwa ni kijiti tu fulani, kijiti kama hicho hata si cha thamani kulingana na kalamu ya kisasa, lakini akarudisha akasema, nimeazima, sta'artuhu, nimeyazima, wala situ an aruddahu ila sahibi, nimeyazima, nimesahau kumrudisha mwenyewe. Akarudi kumrudishia mwenyewe, kuonesha wara, kwa sababu wachunga ibada zao. Kadhalika huyu huyu Sayyidina Ibrahim al-Adham naye pia alirudi kutoka Quds mpaka kwenda Basra. Alikwenda kununua tende kule Basra. Aliponunua tende akirudi zake Quds, akaiona, akaona kwenye kikapu, chini ya kikapu kuna tende imeambata. Akasema tende kama hii imeambata bila haikupimwa, sio zile zangu nilionunua, hii nimeambata, kwa hivyo si haki yangu. Akarudi kwenda kurudisha tende moja, kuonesha namna gani alwarai, kwa sababu kuchunga haramu ndio kitu kikubwa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lahamu alladhi nabata min suhtin fannaru aula bi, nyama ambayo kwamba yoyote imemea kwa ajili ya haramu, moto ni bora kwa nyama kama hii. Na hii walimuona mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashabi Rasulullah walikuwa hali kama hii. Sayyidina Abubakar alikuwa siku moja karibu alitoa roho yake kwa sababu ya maziwa tu ya shubha, maziwa tu hajulikani ya halali, yani ya shubha, lakini akajitoa akajitapisha na hana chochote katika tumbo lake, mpaka watu wakamshauri wakamwambia, ya Abubakar, utajitoa roho yako. Asema afadhali roho yangu itoke, lakini haya maziwa yasibakie katika mwili wangu kumeza nyama yangu, kwa sababu nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema nyama yoyote iliyomea kutoka na haramu moto ni bora. Akashauriwa anywe maji mengi ili ajitapishe, atoe lile tama hapo kwamba alikuwa siku tatu hajala. Walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha atuambia, nikimaliza mazungumzo yangu, mada yangu kama hii, Sayyidatuna Aisha asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zake za kulala kwake alimuona yujizungua, yatakallabu yaminan wa shamala, yuzungua kuliani na kushotoni. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hana raha, mpaka akamuuliza, ya Rasulullah, malladhi asabak, kitu gani kimekusibu, umepatikana na nini, waumwa? Sema si umwi ya Humaira, si umwi, lakini mimi nilipoingia jana usiku niliona tende chini, nikaitukua hapa nyumbani, nikaitukua nikaila. Sasa hivi naona nafikiria pengine ni tende ya sadaka ama ya zaka, nimeila na mimi siruhusiwi. Yani tende iko nyumbani kwake, bila shaka ni yake, haiwezi kuingia mali ya sadaka na mali ya zaka. Wakati mwingi Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini, lakini ilikuwa namna gani wasiwasi wao ulikuwa mkubwa. Kwa hivyo masahaba wamepata darasa kama hili kwa mwenyewe Mtume sasa. Na ziswa ni zingi na maelezo ni mingi, lakini mwenye kueleza ni mnyonge, ni dhaifu, ni mchache wa ilmu, mchache wa fahamu, na pia hana fasaha. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie hayo niliyosema, yanijenge mimi na yamjenge kila Muislamu, tuingie katika mlango wa kushikamana na alwarai. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Na inshallah leo kwamba ni sababu wa kunifanya mimi kurekodi kuzungumza maneno kama haya, wakanirekodi na wakanihimiza, basi inshallah nawape Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape majazi yaliyokuwa makubwa, awatengenezee katika ulimwengu wao na akhira yao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.